Mpaka dakika ya 15 tayari Mbeya City walikuwa hoi bin taban.
Dakika 15 16 hapo chuma zishaingia tatu.
Kuruhusu chuma tatu.
Bwana, ligi imekuwa nyepesi.
Nyepesi.
Dakika 15 16 umeshakula chuma tatu.
Ndo.
Ni nyepesi kwa Yanga tu.
Kivipi sasa?
Si uone kama hivyo goli 5 kipindi cha kwanza, maana yake nyepesi kwao.
Basi tuendelee.
Sawa, tunaanza na Alikamwe au tunaanza hapa ndani?
Sasa unajua kuna matukio mawili. Hapo hapo kwenye hiyo mechi kocha akatimuliwa baada ya mechi.
Mambo ni mengi.
Sasa hii ya kocha ngoja tusogeze mbele kidogo. Tuanze tu na mechi, alafu ndo tuende kwenye mambo mengine haya.
Okay, sawa, tunaanza kuzitazama dakika 90 Ashraf katika uwanja wa KMC jana, kama tulivyosema, Young Africans kuondoka na ushindi wa mabao 6-0. Tatizo hasa kwa Mbeya City, kabla ya kusifia kile ambacho amekifanya Young Africans, consistency ya kufunga mabao mengi katika kila mechi ambayo wanacheza na kucheza na kila nafasi ambayo wanaipata. Shida hasa kwa Mbeya City, wapi palikuwa unga mpaka kuruhusu idadi kubwa ya mabao kwa upande wao?
Nafikiri tatizo kubwa ilikuwa ni wao kuingia kwenye mfumo wa Yanga na kutoonyesha ushindani ambao watu walikuwa wanatarajia kupata kutoka kwao. Wao wenyewe pia walirahisisha Yanga kuweza kupata ushindi mnono wa namna ile, kwa sababu ndani ya dakika 15 tayari walikuwa walishafanya makosa ambayo waliadhibiwa. Goli linapofungwa kuna makosa yanakuwa imefanyika, na makosa wakati mwingine unalazimishwa kutokana na ubora ambao wa opponent uko nao. Lakini jana nilimsikia Mwalimu Meki akiwa anazungumzia kwamba amechanga vizuri karata zake na anaenda kuonyesha ushindani, kwa sababu mechi za namna hii ndio huwa anazipenda yeye, lakini huo ushindani ambao yeye alikuwa anazungumzia jana haujaonekana kabisa dhidi ya Yanga, unaelewa?
Hivi.